Yes, bana sisi kama kawaida, kama kawa kama dawa, kila siku ya Ijumaa kupitia Clouds TV tunaitwa Wazee wa Mbanga saa 3 mpaka saa 5 usiku. Umeona bwana? Mimi naitwa Mbea wa kimataifa Soudy Brown, niko na DC kama DC, mheshimiwa msemaji wa Insta Mwijaku mwenye nyota zake, minyota imekaa humu.
Mwenye nyota zake, mwenye nyota zake. Yaani tunaifuta tu hivi muda wote.
Tukishapiga mma ya Pangani, utatutaka natural pure drinking water.
Pia drinking water, maji ya Pangani ndio habari ya mjini. Na Morogoro amefika hapa.
Morogoro amefika of course.
Yapo.
Naona kila sehemu nikienda nakutana na vichupa na nini, yani maana yake kwamba watu washapiga mma.
Pupa pupa. Morogoro tumeingia kwenye mji wao.
Na tumekutana na wenye mji.
Nataka wenye mji, kama mtu anayekumbuka mambo ya Ghetto Boys, mtu polisi na nani na nani.
Way back in the day.
Way back sana sana. Nakumbuka nzie ilikuwa inaongozwa na Afande Sele.
Nani Ghetto Boys?
Ghetto Boys. Na hawa ndio walikuwa wanasema hizi sura mbili hizi identity za Ghetto Boys.
Hizi sura hizi.
Tumekutana nao Morogoro mtu kasoro bahari bwana.
Na hapa amepungua nani Mjivuni.
Mjivuni yuko South Africa.
South Africa. Sawa. Na vipi? Unajua ilikuwaga kimya tu.
Kimya.
Kimya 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 au kwa sababu mlitemwa na Afande?
Baada ya kutemana naye tukafanya albamu, tukauza kwa mamu nini, tukashunguruka Tanzania nzima, tumefanya show.
Nakumbuka.
Sema kukaa na mitikasi tukaingiliana, mimi nikaenda chuo, Mjivuni naye akapata safari akaenda South Africa. Ila project zinaendelea, tunatumiana mabiti manini, tunatia mavoko. Suni tu muda wote tunaweza kufanya mlipuko tu ajabu, watu wakashangaa, da mabwana wamerudi tena. Angalau kivingine kipindi kile si unajua minywele mingi nini. Kwa sasa hivi kidogo tume exchange, hata mziki wenyewe sio hardcore ile ya kipindi kile kama tulikuwa tunafanya.
Kweli. Mmechoka.
Sasa hivi tutakuwa tunapiga commercial.
Laini. Lakini
Sawa sawa.
Sio laini ya kivile.
inasemekana mmeondoka na mnashindwa kurudi kutokana na vijana vizazi vipya vilivyokuja, damu mpya imewatisha yani, kwa sababu wao wapo kikomesho zaidi, nyinyi mkaona hii hapa hii, ngoja tutafute njia nyingine. Unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo changamoto, unajua kila mtu ana nafasi yake, wakulungwa kama wakulungwa watabaki wakulungwa. Au vipi bwana, sisi mziki wetu ni wa kuelimisha.
Okay, message.
Yani ni message, yani ndio mziki wetu na ndio tulivyojipangia hivyo hivyo identity yetu. Kwa hiyo yani mambo yatakaa shwari tu, yani wapenzi wetu watusubiri tu, yani tunakuja kivingine, video nini, audio kali nini, fresh yani.
Tena ulipozungumzia kuhusu message hapo umenikuna kweli kweli yani. Unajua hebu wape washikaji zetu tofauti ya muziki ambao Bongo Flava ile na Bongo Flava ya sasa hivi.
Bongo Flava ile ilikuwa ina ujumbe, ilikuwa inaelimisha na ilikuwa na burudani. Hii Bongo Flava sasa hivi ni nzuri, lakini yani mapenzi yamekuwa mengi sana. Yani kila mtu analilia mapenzi. Sawa, mapenzi ndio analani dunia, lakini isiwe yani ile much more.
Mwambie Mwijaku, mwambie too much.
Kwa hiyo wewe sasa wale wanaimba kile kitu ambacho sasa hivi vijana vina take over. Vijana sasa hivi mapenzi wana take over. Kama pesa kila mtu anajua kutafuta. Ndio maana wanaimba mapenzi. Au wewe huwezi kuyaimba mapenzi?
Sawa, lakini utakuta sio kwa miaka hii, hata wazee unakuta waburudiki zile message walizokuwa wanapata. Wapo watu wanapiga message, lakini sio kama zile za kipindi kile zinapigwa, na kulikuwa na ushindani. Ushindani, da huyu katoa dongo hili, da wewe unakaa unaumiza kichwa, unaweza kujifungia ndani wiki nzima unaandika mzee. Yaani unachana tu karatasi hii bado, hii bado. Yaani mpaka unaenda kwa pili, hii yenyewe.
Mwijaku ananiambia bwana tupige story na Ghetto Boys. Nikakumbuka kipindi cha nyuma namna ambavyo story ilivyo hit kwamba Ghetto Boys wanavyoachana na Afande Sele. Umeona Ghetto Boys wakaja wakatoa album, alafu tena ndo wakayeyuka, maanake tuseme, maanake yeye sio kupotea, wakayeyuka tu, na ule mieyuko hisia zikaja, labda walishindwa wao kurun wao wenyewe game na walikuwa wanamtegemea Afande Sele.
Chali.
Umeona hii imekaaje mzee babu?
Unalongea ni la kweli. Bro alikuwa anatupush kweli. Yaani kuanzia kwenye media humu, sijui yani tour zake alitutambulisha vizuri kweli. Na sisi kweli tukakomaa, tukafanya album, tukauza kwa mamu. Ilivyotokea tukafanya tour yani nchi nzima tukazunguluka, riziki tulipata. Lakini kidogo tukawa hatuna ukaribu na bro. Basi kila mtu akaamua bana, hapa ilivyokuwa hivi inabidi mimi naenda huku, huyu naenda huku, lakini japo mawasiliano alikuwepo, tukaja tukarudiana na bro.
Tukawa tunaenda naye sawa, lakini tulishachelewa kidogo, tuliacha gap kubwa. Lakini tunaishi naye vizuri safi na Ghetto Boys haijafa.
Na inavyosemekana kuwa nyinyi na Afande Sele mlikosana kutokana na mambo ya hela.
Ghetto Boys ipo.
Ndio.
Mambo ya hela inasemekana nyinyi mlikuwa wakorofi, yani hela mkipata mnapiga, mnachukua, mnaenda mnapiga vinywaji. Yaani yeye akija kwenye nyumba huku haoni kinachoendelea.
Amna riziki yani kwenye wengi, yani hapakosi mengi. Umeona? Yeye tulivyokuwa naye kweli posho alikuwa anatupa, tua zote tulizokuwa tunaenda naye posho anatupa. Yaani sisi baada ya kutaka tutengeneza project yetu au tulianza kutengeneza project yetu. Na yeye mwenyewe katika project yetu yupo. Tulimshirikisha nyimbo moja, hatuna ajira. Kwa hiyo yeye akasema nyinyi bado msikurupuke hivyo mapema sana, ngojeni kwanza muive. Sasa muda unaenda bro. Mara akaja kina Dito, akaja Koba,
Swala la hela lilikuwaje kwanza kweli?
Swala la hela hamna, hatujagombania hela. Hela itakuwa ni uongo tu. Hela mbona alikuwa anatupa, alichotupa sisi tulikuwa tunalizika.
Lakini inasemekana nyinyi, wewe na mwenzio hapa mlikaa mkalalamika kuhusu hela, mnapigwa sana na Afande. Kwa maana mkaamua mjitoe mfanye mziki kivyenu.
Sisi tulijitoa kwa ajili ya maslahi. Tuseme maslahi yetu yani ile.
Si ndio maslahi si hela?
Sasa tulishajiona sisi tunaweza na tunakubalika, tukafanya albamu yetu.
Unaamini laana ya Afande Sele kuwadhulumu? Yaani laana yenu unaamini ndio imempiga labda Afande Sele naye asitoki mziki?
Tunasema mambo ya Mungu tu.
Au nyinyi mlilalamika sana kuhusu hela zenu?
Sio laana yetu. Ni mambo ya Mungu. Na yeye bro mwenyewe alivyoingia katika siasa kidogo muziki akauweka pembeni. Unajua ukishachanganya siasa na muziki alafu ukabezi upande mmoja lazima utayumba. Lakini jamaa yuko vizuri, ana maandishi mazuri mpaka kesho namkubali sana.
Sawa.
Aamue tu kurudi kama mzee Yusufu alivyosema, anarudi kijijini, kaskuti kaona game over, karudi tena. Basi kujipanga tu, maamuzi tu, promo nini. Ukishajipanga tu na budget ya kiasi gani, hata bila budget unatumia tu ndio wako bwana, mwenzako bwana, track bwana hii kwenye media au social network bwana, unaipush nini, maisha yanaenda.
Mbona sasa Ghetto Boys amfanyi hivyo?
Tunarudi, ndio maana nimekwambia tunarudi suni tu, mwaka kabla hujapinduka huu, kuna maangamizi, kuna vitu vinakuja vingi tu, tena vitu vizuri, ule ule quality ile ile tena, yani tumeboresha sasa hivi.
Kweli? Na ubora utakuwa ule ule. Nipe kidogo.
Nipeni, tipeni, tipeni, tipeni.
Nipo kwenye msafara kinara, natafuta hela, ndo maana sina papala kwenye game, siuzi sura, nina hasira, mziki kwangu ajira, niko full magazine mic. Kidogo tu mzee, vitu vitu vitu
Aha.
Nipe naye TBT.
vipo, vitu vipo, vitu vipo.
TBT unakumbuka nyimbo gani kali ya kwenu? Nipe nyimbo yenu kali.
Hakuna bla bla kwa hili na kuita sheri.
Huyu
Hakuna cha
Twende, twende, twende.
bwache, huyu bwache.
Oh, nyimbo mbona kali hiyo? Sasa kweli game utarudi utaiweza kweli sasa hivi?
narudi.
Eh?
Narudi.
Unaiweza?
Naiweza.
Vizuri.
Vizuri sana.
Na una hakika kwa mnakuja mnarudi kwenye nafasi yenu.
Tunarudi kwenye nafasi yetu.
Neno lako moja kwa Afande Sele.
Rafiki yetu, ndugu yetu, tumtakie maisha mema.
Na kwa nini kapotea sasa hivi? Yaani aeleweki anafanya nini?
Huwezi jua, you never know. Ni ndugu yetu, mwache ajipange.
Sawa sawa. Alafu Mwijaku, kama umefuatilia vizuri, kuna namba kubwa kidogo ya wasanii wa Moro, umeona ile kuja alafu kuyeyuka, mimi sisemi kupotea.
Kupotea.
Yaani mtu anayeyuka tu unakuta ile, ushaelewa
Haisemekani ameacha muziki, haisemekani amefanya nini.
eh?
Unakuta tu hayupo tena kwenye
Au unakuta alafu ile nguvu anakuja anaingia na nguvu kubwa, alafu baadaye ile nguvu inakuwa sio kubwa tena. Mfano mzuri ni Samiri, mfano mwingine ni Oteni, mfano mwingine ni nani tena? Ghetto Boys pia tunawaingiza bwana, msije
Oten.
Sisi geto kwetu sisi
mmejichomoa.
Oten.
Sawa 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 sawa, tulia.
Tulia tulia.
Oten.
Hoteli.
Oteni tayari. Afande Sele muona sasa hivi yani kama hayupo kwenye game.
Yeah.
Ni nini kiuaga kina wakuta wasanii wa Moro?
Mimi nasema unajua sijui kwa sababu tuko mbali huku support, afu media zetu nazo hazisikiki mbali nini. Lakini kote hapa sisi tuna nyimbo Dizim FM hapo, ukienda track zipo, ukienda Planet FM track zipo, ukienda Budi track zipo, lakini media za kwetu hazifiki mbali yani tuseme. Labda unaweza kutoka hapa labda mpaka Chalinze redio imekata nini. Na support yani kusema kweli wadau huku hatuna ile. Asema bwana tunarudisha tufanye mipango turudi tena upya. Mtu atie mzigo yani ile bwana tufanye kazi serious serious, tufanye kazi, tunafanya kazi. Video unataka tukafanye wapi? Track unataka ukagonge wapi?
Sawa. Kwa hiyo yani inabidi upambane wewe mwenyewe, yani utafute hela studio, utafute hela kumpa hata presenter naye kidogo awe anaipush ngoma.
Ah, hiyo rushwa.
Wewe. Kwa hiyo wewe unaamini kama presenter lazima umpe hela ipush nyimbo yako?
Hiyo rushwa.
Tunasema takrima labda au vipi bana?
Eh?
Bana takrima maji ya
Lakini ndio rushwa. Na kwa
Taklima.
kunywa kidogo eh?
nini umpe?
Bana ndugu yangu bwana unisapoti nini yani, lakini wewe mwenyewe nawe hujiamini, unaweza kutoa takrima afu hujiamini au ngoma mbovu eh?
Hiyo rushwa baba. Hiyo rushwa.
Hiyo rushwa.
Eh.
Ila hatuamini sana hiyo, haipo hiyo sana. Yaani wewe mwenyewe tu, yani uwe na traki nzuri itapigwa.
Eh.
Lakini hata uwe na hela sijui ufanye utoe rushwa sijui nini, kama traki mbaya, traki mbaya itapigwa tu, atakuzuga lakini itapotea.
Kwa hiyo kazi kumbe wasanii mnafanya lakini ndo hazifiki mbali.
Hazifiki mbali ewa eh.
Hoteli kumbe ana release mangoma Morogoro lakini hazifiki.
Na ngoma nyingi. Juzi tu kijana kapita kanisikilizisha ngoma alitoka kwa Mahewa studio. Tupo naye karibu, mchizi anarudi tena, anarudi.
Au si eh?
Nimeongea naye sana, anasema anakuja Dar es Salaam, atakuja ataweka bezi pale afanye kazi.
Sawa.
Ya.
Okay. Una
Bwana, mimi sina la ziada. Kikubwa tusubirie tu ngoma yao itakayokuja. Si naomba tuwe wa kwanza tupate exclusive ya hiyo ngoma. Milango iko wazi sisi kwetu wazee wa Mbanga. Tuna uwezo wa kusimamia mwanzo mwisho nyimbo yenu. Tunataka nyimbo iwe nzuri.
Inakuja ngoma inaitwa Amka. Yaani tumehamasisha vijana. Unajua madogo wengi sasa hivi wamelegalega, wapo tu street wanataka ombe ombe hela, kufanya kazi hawataki nini. Wengine wanaingia paka kwenye uteja nini yote maflantation nini, lakini tuna uwezo kabisa ile Amka ile ifanye kazi nini, maisha yaendelee. Yeah, man.
Umegonga mule mule.
Tumegonga mule mule message tu, yani sio wazee wa message, tunakuja na message. Sio kulialia sijui lile mapenzi nini, haya mambo yapo. Hayo tunamwachia DC ya.
Mwijaku.
Unawaambia nini watu wanaimba mapenzi? Unawaambia nini?
DC kama DC.
Wako vizuri, wako vizuri
Kwa hiyo wako vizuri. Kwani usiimbe mapenzi wewe sasa?
Unajua yani kila mtu ana slogan yake mzee baba
Eh.
Wewe ni kujenga maisha.
Basi tuanyooshe tu.
Shout out sana. Shout out sana kwako. Bwana, shukrani.
Wakati huo DC yeye kujenga mapenzi.
Yeye kujenga mapenzi basi ndio alipojitengenezea.
Mimi nitaendelea na mapenzi. Mapenzi yanalala dunia.
Asante sana.
Aisee, tunashukuru sana wazee wa Mbanga, karibuni sana Moro.
Ghetto Boys.
Nimefurahi ulivyombamiza Mwijaku.
Ghetto Boys, watu wabaya.
Asante. Ghetto Boys, salute sana kwenu wazee.
Wazee wa Mbanga.
Yes.
Mzee baba, samahani lakini.